Jambo na karibu Watamu Super Online TV. Leo tuko tena kwa mara ya pili ambapo tunakuletea habari ambazo zinajiri kwa saa hii ground. Habari zenyewe ni kwamba upande wa Dabaso, watu wa Dabaso wako na furaha kubwa sana ambapo wamepata kiongozi wao Emmanuel Changawa ametangazwa rasmi kama mshindi wa upande wa MCA, na akiwa basi mbunge pia vile vile ni Bwana Owen Baya, Dr. Owen Baya, na pia wamebahatika kupata gavana wao ambaye ni Gideon Maitha Mung'aro. Hivyo basi kelele na vijo ambazo nasikia ni Emmanuel Changawa akiwa ground na wafuasi wake wanashangilia, wako na furaha kubwa. Watu wa Dabaso wanasherehekea ushindi mkubwa sana kupata viongozi kutoka MCA mpaka governor kutoka pale pale Dabaso. Kwa hivyo basi endelea kufuatilia Watamu Super Online TV. Hivyo basi kumbuka ni kwamba ukiwa na comment yoyote andika hapa kwa comment section kuwa mimi na maoni yangu ni hivi na hivi na hivi. Je, ushindi wa Emmanuel Changawa unaona ukibadilisha Dabaso? Fanya hivyo basi usichelewe. Kumbuka Emmanuel Changawa ni muumini wa kanisa. Hivyo basi wakati wa kampeni alikuwa akizunguka kanisa baada ya kanisa, akiomba maombi kwa kanisa kwa wamuombee. Sasa kitu cha kwanza ambacho Emmanuel Changawa amefanya ni kwamba baada tu ya kutangazwa kama mshindi, Emmanuel Changawa alichukua fursa ya kurudi paka kanisani kwenda kutoa shukrani zake za dhati kwa ushindi wake, ambapo hivyo unavyomuona hapa Emmanuel Changawa yuko ndani ya kanisa na waumini wale wakifurahia na kusherekea zaidi. Kumbuka basi kila jambo unalolifanya ni kwamba usahau Mungu, kuweka Mungu mbele. Pitia kwa Mungu basi kila kitu kinawezekana. Watu walikuwa wamelose hope, wanasema labda huenda Emmanuel Changawa akashinda. Lakini kusema ukweli Mungu ni mkubwa, Emmanuel Changawa ameshinda, na furaha unayoiona ni kwa ajili ya maombi. Watu ambao wamekuwa hawali, hawanywi kwa sababu ya kumwombea Emmanuel Changawa. Hivyo basi Emmanuel Changawa ni kama unavyomuona ameshikilia ushindi wa watu wa Dabaso. Na kumbuka Emmanuel Changawa ni mmoja ambaye alitangaza kuwa jambo la kwanza ni kwamba hatobagua mtu yoyote, aidha alikuwa pamoja na yeye ama hata hakuwa pamoja na yeye, atashughulika na kumsaidia kama mtu wa eneo lake. Hivyo basi bado tunakuletea habari kemkem punde zinaposhuka hapa, ambapo video inayokuja tutakuelezea wabunge ambao wameshinda, hususan kuanzia governor mpaka wabunge. Kwa hivyo usikae mbali, subscribe Watamu Super Online TV ili tunapoziweka video zile basi uwe mtu wa kwanza kuziona. Asante sana, shukran, karibu sana Watamu Super Online TV.